Wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza.
Rehema Edward Mpelembwa, anaishi Kihodombi.
Ndiyo.
Nimesimama kwenye madhabahu hii kutoa shukrani. Jumapili nilipokuwa kwenye ibada, baba alisema nyanyueni juu simu zenu.
Epo. Kuna wangapi wanakumbuka? Wangapi walikuwa hapo Jumapili iliyopita? Baba akasema nyanyueni juu simu zenu.
Mimi nilikuwa nimenyanyua simu juu.
Ulikuwa umenyanyua simu juu.
Kwa siku ile sikuwa na hela kwenye pochi yangu, nilikuwa na 1300. Hata baba aliposema tuchukue maji, nilikuwa natamani lakini sikuwa na pesa. Nilinyanyua simu juu kwa imani na nilikuwa baba kila analofundisha nalipokea kwa imani na nalitunza ndani ya moyo na nalifanyia kazi.
Ndiyo.
Nilirudi nyumbani, nilipanda bajaji nikabakiwa na shilingi 800. Mpaka napoenda kulala nyumbani kwangu nilikuwa na shilingi 800.
Ulikuwa na shilingi 800 tu.
Ndio. Usiku nilipofika nilifanya maombi nikapanda kitandani nikalala. Kwenye majira ya saa 6 na dakika 32.
Kwenye majira ya saa 6 na dakika 32.
Simu yangu ilikuwa inaita sana. Sikutaka kupokea kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Sina kawaida ya kuamka usiku lakini niliamka saa 11. Cha kwanza nilishika simu. Niliposhika simu niliona message ya hela kwamba hamisho limekamilika kutoka Voda na namba nilipata namba ngeni.
Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana. Nabii alisema, mtumishi wa Mungu pastor amesema hivi, inua simu kwa imani. Kuna watu watapokea fedha na hajui itatoka wapi. Si ndivyo alivyosema? Si ndivyo alivyosema? Neno la nabii utalipima kama atalisema na likatimilika. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Utaona message kutoka Voda, M-Pesa.
Ndiyo, ikawa nikaisoma ile message.
Ikasema imethibitishwa.
Ikasema imethibitishwa, nimepokea shilingi 96,000.
Ay, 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 ay. Makofi. Neno la nabii ni sheria, hakuna awezaye kulitangua. Akasema na ikawa, akasema na ikawa. Hicho ndicho kinywa cha Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nilivyoiangalia message, kwanza machozi yalinitoka kwa sababu nikamwambia Mungu, wewe ndio uliniona toka chini mpaka hapa nilipofika. Nikanyanyua simu yangu, niliposoma message nikaiweka simu pembeni nikafanya maombi. Nilipofanya maombi nilichukua simu kwa sababu muda ule ukupaswa mimi nimpigie baba au mama kwa muda ule. Nilimpigia pasta nikamshuhudia kwanza pasta wa kwanza.
Ukamwambia kwanza pasta.
Nikamwambia pasta, somo nilofundishwa jana au ibada ya jana Mungu ametenda. Pasta akasema kuna nini? Nikamwambia baba nimepokea hela na sikuwa na hela kwa siku ile. Pasta akaniambia ubarikiwe. Sikuwa na usingizi.
Usingizi haujaja.
Yaani nikaamka kuanzia saa 12 nikajiandaa nikaja kanisani.
Ukaja kanisani,
Nikaja nikahudhuria ibada yangu asubuhi nikafanya maombi. Siku hiyo nilikuwa na imani na nikasema Mungu naomba uendelee kunipigania kwa sababu sikuwa na hela ya mtaji. Nikawa nimepata na hivyo nimeagiza magunia matatu ya mkaa.
Chapa makofi, chapa makofi. Hakuwa na hela ya mtaji, Bwana akamletea hela. Kama amemletea huyu, na wewe ukapokea kwa jina la Yesu. Na wewe ukapokea kwa jina la Yesu. Na wewe ukapokea. Unawaambiaje watu ambao wamevunjika moyo, hawana fedha na hawana cha kufanya, akili zao zimefika mwisho? Unawaambiaje?
Mimi napenda kuambia wote wanaoingia hapa, tuingie kwa imani na tumsikilize anachokifundisha nabii, na kila analoliongea tulipokee kwa imani na tuliamini, kwa kuwa Mungu wa nabii anatenda na kila unaloliomba anasikia, kila analofundisha nabii tulipokee. Na wale wanaomnenea nabii maneno mabaya, hebu waache.
Amen. Hebu mchapie makofi anaporudi kwenye kiti. Mtumishi wa Mungu, baba upo, njoo mbariki mtoto wako. Anasema ana sadaka yake ya shukrani. Njoo utamke neno kwa ajili yake. Haleluya. Aliyempa huyu na wewe anakupa. Yaani hiyo ni wapendo.
Amina, chapa makofi kwa ajili yake. Ndio. Karibu dada, unaitwa nani na unatoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sauda Peter Makafu. Natokea Mkwawa, maeneo ya Ikonongo.
Ndio, ulikuwa una shida gani kabla ya kuja hapa?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na ugonjwa wa UTI.
Ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa wa UTI?
Ndio, kila nikitibiwa baada ya wiki tena narudi hospitali.
Eh Bwana.
Yaani ilikuwa ni sugu kwangu UTI. Sasa namshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea.
Mambo gani hayo ndio tunayasubiri?
UTI imekauka kabisa.
UTI imekauka kabisa.
Ndio.
Maana yake hapo hauna UTI.
Sina kabisa.
Hauna kabisa UTI.
Ndio.
Bwana aliyemponya huyu atakuponya na wewe kwa jina la Yesu. Ataponya maisha yako kwa jina la Yesu. Ataponya ndoa yako kwa jina la Yesu. Yule yule aliyetenda kwa huyu atatenda na kwako. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Unawaambiaje watu wanaosumbuliwa na UTI sugu?
Bado nina kubwa zaidi ambalo limenitokea.
Haishi. Eh Bwana. Kuna kubwa zaidi.
Ndio.
Hebu tuambie hilo kubwa.
Jumamosi tulikuja kwenye ibada ya kuoshwa nyayo.
Jumatatu.
Jumatatu katika kuoshwa nyayo nilirudi nyumbani.
Jumamosi.
Jumamosi nilipokaa nyumbani nyoka alitokea mguuni kwangu. Alipotokea mguuni kwangu akaganda katikati ya vidole. Nikampigiza akaanguka chini.
Jamani mnaelewa au ndio mimi sijaelewa peke yangu? Nyie mmeelewaje? Baba wewe umeelewa au ndio mimi peke yangu tu sijaelewa? Hebu chukua maiki kwanza.
Hebu rudi kidogo. Ongea tena nikusikie. Ati nini?
Baada ya kuoshwa zile nyayo Jumamosi jana nilifika nyumbani kakaa kwenye kochi, lakini nyoka katoka kwenye mguu wangu.
Jana.
Nyoka katoka.
Ndio alitoka, nikampalisia chini.
Unaota au unatuhadisia?
Ni kweli. Na nilimpiga picha kwenye simu ya dadangu, lakini
Hebu leta kwanza hiyo
Leta tuone.
ameifuta.
simu tuone picha.
Aliye na simu leta hapa simu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Tunaomba simu iliyo na picha hii hapa. Iko wapi? Wewe ulimshuhudia ule nyoka? Ulimshuhudia. Na nani mwingine alikuwepo? Usituletee mambo ya kisabengo hapa. Nani mwingine aliona?
Nilikuwepo mimi na majirani walikuwepo, kwa sababu yule nyoka kati ametoka alipondwa kichwa. Kwa hiyo akawa alipotoka mkia ndio mzima anajitikisa nyoka mweusi, lakini kwenye kichwa huko ina maana ulimponda kutokana sijui na yale maombi, akawa anahangaika, lakini kwenye kichwa akawa mweusi kapondwa.
Kumekucha.
Hey. Ha! Sema ha! Ha! Wapondwe wasipondwe. Narudia tena, wapondwe wasipondwe. Na pia akasema njoo nikuoshe miguu, na chochote kilichokamata miguu yako kinakwenda kuachia. Alikuwa kwenye mguu gani baba anauliza?
Alikuwa mguu wa kushoto, na nilipomtoa alama ikaonekana kwa ndani alipokuwa anapita kwenye mishipa.
Hebu tuonyeshe huo mguu. Mguu uliotoka nyoka.
Alitokea hapa maeneo haya hapa. Hapa kaja kaganda hapa katikati.
Kamera umeupata huo mguu? Bwana, sema Bwana.
Bwana.
Tena.
Tena.
Mara ya mwisho. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo nyoka akakutoka kwenye mguu.
Ndio.
Nyoka mweusi.
Ndio.
Ukaogopa.
Sana.
Lakini ukakumbuka neno la nabii.
Ndio.
Alilosema kila kilichoko kwenye miguu yako kinaachia.
Amina.
Kama kuna kitu, kuna nyoka, kama kuna mzimu, kama kuna uchawi, na unaachia kwako kwa jina la Yesu. Unapotoka hapa unaachia kwako kwa jina la Yesu. Jamani, raha sio raha. Wanaosema hapa ni Freemason wapigwe wasipigwe na Bwana. Endelea.
Basi toka wakati huo kichwa nacho kilikuwa kinanisumbua sana utosini hadi napoteza fahamu. Lakini toka huyo nyoka alipotoka ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Amen.
Toka nyoka ametoka ni mzima kabisa. Sema ni mzima kabisa. Chapa makofi na vigelegele. Mirusi kwa Unawaambiaje watu waliokuwa wanateseka kama wewe?
Wasichoke kuja ibadani, Ebeneza ndio mpango mzima. Kweli na imani.
Nimeipenda, nataka niirudie. Usichoke kuja hapa. Ebeneza ndio habari ya mjini. Yaani kwa sasa ni Ebeneza.